Umewahi kufunga halafu baada ya muda kichwa kinaanza kuuma? Yawezekana kwako haijatokea, lakini kuna baadhi ya watu ambao hali hii imewahi na inaendelea kuwatokea katika kipindi hiki. Watu wengi wanafunga wakati wa Ramadhani au Kwaresma, lakini jambo moja ambalo linawasumbua wengi ni maumivu ya kichwa. Wengine husema nikifunga muda mrefu kichwa kinaanza kuuma sana. Lakini swali ni hili, kwa nini kichwa kinauma wakati wa kufunga? Hebu tuangalie siri ya mwili wa lugha rahisi sana. Kwanza kabisa naomba uniandikie hapo unapata elimu ukiwa wapi, kisha like na share kwa wengine. Sasa tuendelee. Kwa nini kichwa kinauma wakati wa mfungo kwa baadhi ya watu? Kwanza kabisa, ubongo wako ni kama mkubwa wa mwili. Yeye ndiye anayeongoza kila kitu unachofanya: kuongea, kufikiri, kutembea na hata kupumua, na mengine mengi ya hiari na yasiyo ya hiari. Lakini ubongo unahitaji nguvu maalum ili ufanye kazi vizuri. Nguvu hiyo hutoka kwenye kitu kinachoitwa sukari ya mwili, glucose, ambayo hupatikana kwenye chakula. Yaani unapokula chakula huwa kinavunjwavunjwa na kuingizwa kwenye damu kwa ajili ya kuupa mwili virutubisho. Sasa pale unapokula chakula kama wali, ugali, viazi au matunda, mwili hubadilisha chakula hicho kwa sukari. Sukari hufyonzwa na kisha sukari hiyo huingia kwenye damu na ubongo hupata nguvu zake. Lakini unapofunga kwa muda mrefu bila kula, kiwango cha sukari kwenye damu huanza kupungua polepole. Ubongo unapata nguvu kidogo, unaweza kutuma ishara mwilini inayofanya mtu ahisi maumivu ya kichwa. Sababu ya pili ni kukosa maji mwilini. Mwili wa binadamu una maji mengi sana ndani yake. Kwa kweli, karibu nusu ya mwili wetu ni maji. Maji husaidia damu kusafiri vizuri, kusaidia ubongo kufanya kazi na kusaidia mwili kudhibiti joto. Lakini wakati wa kufunga bila kunywa maji kwa muda mrefu, mwili unaweza kupungukiwa maji. Hali hii inaweza kufanya damu iwe nzito kidogo na ubongo kupata maji kidogo. Ndiyo maana wakati mwingine mtu anayefunga anaweza kuhisi kichwa kinauma au kizunguzungu kidogo. Sababu ya tatu ni kwamba mwili hubadilisha namna ya kupata nguvu. Kawaida mwili hupata nguvu kutoka kwenye chakula tunachokula, lakini unapofunga muda mrefu, mwili huanza kutumia mafuta yaliyohifadhiwa mwilini ili kupata nishati. Yaani iko hivi, tunapokula chakula huvunjwa na kuingizwa kwenye damu. Kiwango fulani kikifika, basi kilichobaki huwa kinatunzwa kwa ajili ya baadaye. Ni kama mtu anayemaliza kuni jikoni halafu akaanza kutumia makaa kupika. Mwili unapobadilisha mfumo huu wa kupata nguvu, wakati mwingine unaweza kuhisi uchovu au maumivu kidogo ya kichwa. Sababu nyingine ni kuacha kahawa au chai ghafla.
Watu wengi hunywa chai au kahawa kila siku. Vinywaji hivi vina kitu kinachoitwa kafeini. Mwili ukizoea kafeini halafu ukaacha ghafla wakati wa kufunga, kichwa kinaweza kuuma kwa muda. Ni kama mwili unajiuliza, nilizoea kitu fulani kimeenda wapi? Kwa hiyo kwa ufupi, kichwa kinaweza kuuma wakati wa kufunga kwa sababu sukari ya mwili inapungua, mwili unakosa maji, mwili unabadilisha namna ya kupata nguvu, au umeacha kahawa au chai ghafla. Lakini katika hali nyingi, maumivu haya si hatari. Ni mwili wako unajaribu tu kuzoea hali mpya ya kufunga. Ili kupunguza maumivu ya kichwa na kizunguzungu wakati wa kufunga, kunywa maji ya kutosha wakati wa kufuturu, kula chakula chenye virutubisho wakati wa daku, kupumzika vizuri, kuepuka jua kali sana. Na hiyo ndiyo siri ya mwili ambayo watu wengi hawajui. Kama unapenda kujifunza zaidi kuhusu mambo ya ajabu yanayotokea ndani ya mwili wa binadamu, usisahau like, subscribe na share ili watu wengi zaidi wajifunze pamoja nasi. Karibu tena kwenye Siri za Mwili. Usisahau kulike, comment, share na bofya alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.
Machozi yatiririke? Na kwa nini usingizi hauji kwenye